Baada ya serikali kuweza kuruhusu na kusema kwamba timu zitaingia na mashabiki, maanake ni kwamba hii ni furaha kwa mashabiki wa Yanga pamoja na Simba ambao nafikiri ndio timu ambazo hizi zina mashabiki wengi. Sijasema kwamba timu nyingine hazina mashabiki, lakini hizi ndio timu ambazo inaaminika kwamba zina mashabiki wengi. Kwa hiyo huenda ndizo ambazo angalau zitaweza kuweza kufaidika na gate collection, kwa sababu unafahamu kipindi chote hichi ligi ilivyokuwa imesimama, kwa hiyo hakukuwa na mapato yoyote ambayo timu ilikuwa inaweza kuweza kuyaingiza. Sasa serikali imeruhusu rasmi kwamba timu itacheza na mashabiki ama mashabiki wataruhusiwa kuweza kuingia uwanjani kama kawaida. Sasa baada ya serikali kuweza kutoa tamko hilo ama baada ya serikali kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo, bodi ya ligi pia wameweza kuweza kuzungumza kuhusiana na ratiba ya michezo itakuwaje ama ni wakati gani wataitoa, lakini leo inaaminika kwamba hivyo itaweza kuweza kupewa ratiba ya michezo hiyo ama michezo, tutafahamu kwamba nani atacheza na nani, lakini tarehe 13 rasmi ilishakwisha kutajwa kwamba ndiyo ligi itaanza ama tutaanza kuweza kuiona ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Utamsikia hapa Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia utamsikia Wallace Karia ambaye yeye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania akizungumza kuhusiana na hilo, lakini pia maoni ya wadau mbalimbali ama vilabu vingine kuhusiana na jinsi ambavyo wameweza kupokea ama baada ya tamko hilo la serikali. Na kingine ambacho kimewafurahisha ni kuhusiana na michezo hiyo kuchezwa nyumbani pamoja na ugenini. Utafahamu mengi zaidi, nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kwa kwanza tuanze kumsikiliza rais kwa sababu ya cheo pia, tunamsikiliza hapa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, Wallace Karia, ambaye ameweza kuzungumza kuhusiana na wao jinsi ambavyo wameweza kuweza kupokea ama kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa na serikali. Alafu baada ya hapo na kuunganisha naye Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, atazungumza pia kuhusiana na ratiba ilivyo ama kipi ambacho kinaenda kuweza kufanyika sasa baada ya serikali kuweza kutoa tamko hilo lingine jipya kabisa kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wallace Karia.
Tuishukuru serikali yetu, hususani rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliona hili, na leo tumekaa hapa tunazungumzia kuanza kwa ligi yetu. Ameturuhusu tuanze kuanzia kesho, lakini nadhani bodi ya ligi ilishazungumza tarehe hiyo. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira ninachosema ni kushukuru serikali, lakini pia kuwarai wadau wote wa michezo kwa kuruhusiwa huku tuweze kutekeleza huu mwongozo wa afya kwa sehemu kubwa zaidi. Yale wengine ya kimichezo tutayatekeleza kama ambavyo inatakiwa na kanuni, lakini swala kubwa lililoko mbele yetu ni afya ya washiriki wa michezo hii pamoja na wadau wote watakaokuwa wanashiriki. Lakini pia nyinyi waandishi wa habari ni watu wa muhimu sana kusambaza taarifa hizi na ilani hii kwamba mashindano yanaanza. Kwa kutoa shukurani zetu kwa rais ni kuhakikisha kwamba tunafuata haya masharti ambayo yamewekwa kwenye mwongozo huu. Na sisi kama shirikisho tutashirikiana kwa pamoja na bodi ya ligi pamoja na wadau wote kuhakikisha kwamba tunafuatia hili ili mashindano haya yaweze kufanyika na yaweze kuisha salama. Na pia hatujui hali itaendelea vipi, ili angalau tuweze kuruhusiwa pia kuanza na msimu mpya ambao unaanza. Lakini pia tuna kombe la shirikisho ambalo pia siku si nyingi itatolewa tarehe za kuchezwa kombe hilo baada ya draw ile kufanyika. Kitu kikubwa tutakachofanya kwa karibu sana sasa hivi, tutakuwa tunazungumza na waandishi wa habari kutoa maelekezo au kutoa nasaha na kuelekezana mambo ambayo tunataka yawafikie wadau.
Wallace Karia huyo rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, umeweza kuweza kumsikia kwa uzuri zaidi. Steven Mguto ambao hawa sasa ndo wanaohusika kuhusiana na masuala ya upangaji wa ratiba na nini, wakati ule waliweza kuwasahau Yanga. Sasa Sijui itakuwaje, lakini hayo yalishakwisha kupita. Anazungumza kuhusiana na ratiba ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na ni kipi ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Maswali mengi najua yanakuja kwenye ratiba, lakini ratiba tumeshatayarisha na siku ya leo tutaweza kuitoa, si hapa, lakini tutawaambia tunaitoa, lakini tutatoa leo leo. Cha msingi tu tuzidi kufuata maelekezo ya serikali. Nadhani tulikuwa makini sana kwa wakati wote, na kitu cha kushukuru ni kwamba katika timu zetu hatujasikia kwamba kuna mchezaji yoyote au kiongozi yoyote ameondoka kwa hii corona. Kwa hiyo naamini kabisa tangu day one watu wetu wameingiza hii kitu katika akili zao na wameendelea kujitunza, lakini bado tutaendelea kutoa msisitizo ili tuweze kuhakikisha kwamba huu mwongozo unafuatwa na ndio ambao ndio zitakuwa ni kama kanuni zetu sasa. Manake waandishi, mkisikia kwamba mtu kakosea, sisi hatumo, kwa sababu msije mkatuuliza kanuni gani inawasimamisha. Hili ni swala la serikali. Serikali wenyewe ndio watakaofanya maamuzi hayo ambayo hayatakuwa na huruma, hayatakuwa na appeal, hayatakuwa na warning. Kwa hiyo sisi tunarudi huko kama bodi, tutasisitiza members wetu waweze kufuatilia hili kwa umakini mkubwa ili tuweze kumaliza ligi yetu kwa salama.
Ni Steven Mguto huyo, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, mtaalamu mwenyewe mwenye ratiba zake huyo, na ameweza kuweza kueleza jinsi ambavyo mambo yatakuwa ama kile ambacho watakifanya. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kuweza kushuhudia ratiba ikitoka, na mimi nitakufahamisha, utakuwa wa kwanza kabisa kufahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini sasa baada ya hayo yote kuweza kufanyika na serikali kuweza kuamua kufanyia kazi maoni ya baadhi ya wadau ambao walikuwa wakiomba sana kwamba michezo hiyo ichezwe nyumbani pamoja na ugenini, lakini pia wawepo mashabiki na nini. Maoni hayo ambayo iliweza kuweza kupitiwa na serikali na wakajiridhisha, wakaamua kwamba inawezekana kuweza kufanyika hivyo na wameweza kuweza kuyapitisha. Masau Bwire ni ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting ambaye yeye ni mmoja kati ya wale ambaye alikuwa akihofia sana kuhusiana na wao kuweza kuchezea katika kituo kimoja, yani michezo yote ya ligi kuu kuweza kumalizikia katika kituo cha Dar es Salaam. Ni mmoja kati ya watu au wadau wa michezo ambaye yeye alisema kwamba kidogo gharama zitakuwa juu zaidi. Sasa baada ya kuweza kufanyika maamuzi ambayo yameweza kutolewa mapya mengine, anazungumza kipi ama ana kipi cha kuweza kuzungumza? Sikiliza haya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yalifanyika kupitia Radio 1, alafu baada ya hapo utaniambia kile ambacho Masau Bwire ameweza kukizungumza naye pia umeweza kuweza kupokeaje. Masau Bwire, sikiliza mazungumzo haya ambavyo yaliweza kuweza kufanyika.
Sisi Amri Masale Ruvu Shooting tumepokea kwa mikono miwili.
Naam.
Unajua, mtu anapokuambia amepokea kwa mikono miwili, unaweza usielewe uzito wa kupokea jambo kwa mikono miwili. Kwa heshima zote, kwa utukufu wote, kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, kwa kuheshimu hicho ambacho kimetolewa. Sasa sisi kwa kweli tunaishukuru, tunaipongeza serikali kwa maamuzi haya ambayo wameyatoa kwamba ligi yetu iendelee kuchezwa kikanuni. Kanuni inasema ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hili wameliona na wakaamua kufanya hivyo. Ilikuwa ni gharama kubwa sana, Amri Masale, kucheza kituo kimoja Dar es Salaam. Na sisi Ruvu Shooting kwa sababu huwa ni watu tunaokwenda na taratibu, tunaokwenda na kuheshimu kile kilichoamliwa, tayari tulikwisha piga kambi Dar es Salaam kwa maana ya maandalizi, kutafuta sehemu ya kulala, kutafuta uwanja wa mazoezi, na haya yote tulikuwa tumefanya. Ni gharama kubwa sana. Kwa mfano nikichukulia eneo la kulala, tulipata hoteli moja iko pale Manzese Tip Top inaitwa Jalomax Palace Hotel. Tulipata chumba kimoja shilingi 45,000 na hapo wametupa discount. Nenda pale fanya utafiti utatambua hilo. Lakini pia tukawa tumetafuta uwanja wa mazoezi. Niwaambie Watanzania waone kwamba kweli kulikuwa na gharama kubwa Dar es Salaam. Tulipata uwanja wa mazoezi chuo kikuu cha Duse, na kesho ilikuwa tukasainishane namna ya kulipa na namna ya kutumia ule uwanja. Kwa masaa mawili walikuwa wametupa, unafanya mazoezi masaa mawili pale.
Na kwa siku kwa masaa hayo mawili unalipa shilingi 100,000. Sasa klabu ngapi zingeweza kuweza kupata fedha za kulipia uwanja kwa ajili ya mazoezi? Achilia mbali gharama za hapa na pale, kutoka uwanjani kwenda kutoka hotelini kwenda viwanjani, kurudi hotelini, gharama zilikuwa kubwa sana. Lakini pia kulikuwa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanawanyima fair play baadhi ya vilabu, na baadhi ya vilabu vinabebwa na kuchezwa katika kituo kimoja. Lakini hili lililoamuliwa na serikali leo ndicho kilikuwa kilio cha wengi.
Naam.
Kwa kweli serikali tunaipongeza, tunaishukuru sana kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, lakini Wizara ya Afya inayoongozwa na mwanamama shupavu hodari, inapenda kumuita hivyo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye kwa kweli wametoa mwongozo mmoja mzuri sana. Ukiusoma tu wewe mwenyewe unafurahi na unaona kwamba umeandaliwa na watu wenye akili na maarifa mengi.
Naam.
Lakini huwezi ukaacha kumshukuru mzee baba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alichokifanya kwa kweli mataifa mengi yanajaribu kuiga. Mimi nimekuwa nikizungumza na marafiki zangu kutoka baadhi ya nchi, wanatamani kuongozwa na Magufuli. Alichokitoa ndicho mwongozo wa haya yote. Kwa kweli tumuombee na tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumpa heri, aendelee kumpa afya, aendelee kumpa hekima kama hizi ambazo anazitoa kwa Watanzania. Na kwa kweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivuna kwamba tuna rais ambaye ni mtaalamu na anajua namna ya kuendesha nchi na anajua namna ya kuwasaidia wananchi ili waweze kwenda sawasawa na maisha yanavyotaka kwenda.
Amina. Asante sana Masau Bwire Super Control kuungana nami katika Sport Leo.
Asante Amri Masale, kila laheri. Tujitahidi tu kuchukua tahadhari na yale yote yaliyoelekezwa kuhakikisha kwamba hatusababishi maambukizi ya virusi hivi vya korona pindi ligi itakapokuwa inarindima katika viwanja vyetu.
Ni Masau Bwire huyo, ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting, maoni yake ama ambavyo amepokea baada ya serikali kuweza kutoa kauli hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana kuweza kuiandika, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali kwa uzuri zaidi.
Wape salamu.